I want to ask His Grace the Bishop,
Tunamuomba His Grace Askofu,
His Grace Eminent Bishop Dr. Edward,
His Grace Eminent Bishop Dr. Edward
to give us your first speech.
aweze kutupatia hotuba yake ya kwanza.
Standing here today
Kusimama hapa siku ya leo
is something I do not take lightly or for granted,
ni jambo ambalo siwezi kuichukulia kwa urahisi.
because there was a time days ago
Ni kwa sababu kuna wakati masiku imepita,
when I could not stand,
wakati singesimama,
when I could not speak, when I could not even respond.
singeongea, hata singejibu lolote.
For 13 days I lay in a coma,
Kwa siku 13 nilikuwa nimelazwa kitandani,
unaware of the prayers being prayed for me,
na bila sikujua maombi ile mnayo mniombea,
unaware of the tears being shed for me,
bila kujua machozi yaliyomwagwa kwa ajili yangu,
unaware of the hands that were lifted in prayer on my behalf.
bila kujua ni mikono mingapi iliinuliwa kwa niaba yangu.
But even when I was unaware,
Na hata wakati ambapo sikujua,
God the Holy Spirit was not absent.
Roho Mtakatifu alikuwepo,
As it is recorded in the Bible, Psalms 118 verse 1, verse 17,
kama vile imenakiliwa katika Biblia Zaburi 118 ya kwamba sitaikufa lakini nitaishi na kutangaza matendo ya Mungu.
I shall not die but live and declare the works of God. Today I stand as a witness of that scripture.
Siku ya leo nasimama kushuhudia hiyo andiko.
There are moments in life that change you forever.
Kuna wakati katika maisha ambazo unabadilika,
Being preserved in a season when life felt so fragile
unatunzwa wakati maisha inaonekana kana kwamba haiwezekani.
has humbled me deeply.
Imeninyenyekesha zaidi,
It has reminded me that every breath
imenikumbusha ya kwamba kila pumzi ni rehema.
is mercy. Every heartbeat is grace.
Kupiga kwa moyo kwa mara moja ni neema.
This consecration for me is not about position.
Kutawazwa kwangu sio kwa sababu ya kitengo, sio kwa sababu ya kutambulika,
It's not about recognition. It is about surrender to the will of God.
ni kwa sababu ya kujipeana kwa mapenzi ya Mungu.
The life that God has restored to me,
Ile maisha Mungu amenirejeshea,
I give it back to Him.
ninamrudishia.
The strength He has renewed,
Ile nguvu amenihuishia, naitoa kwa sababu ya huduma yake.
I offer for His service. The days He has ended,
Masiku ambazo ameniongeza,
I dedicate to His purpose.
naipeana kwa kusudi lake.
Jeremiah 29:11 says, the Lord says, for I know the plans I have for you.
Yeremia 29 mstari wa 11 unasema kwamba najua mawazo niliyo nayo juu yako.
In my weakness, I have come to understand that His plans are greater than my understanding.
Katika udhaifu wangu nimekuja kuelewa ya kwamba mipango ya Mungu ni zaidi ya kuelewa kwangu.
I do not fully know why
Siwezi kuelewa hakika kwa
He restored me,
nini alinirejesha,
but I know this: I was restored for His purpose.
but ninajua hili ya kwamba nilirejeshwa kwa kusudi lake.
And so today, in humility,
Na kwa hivyo kwa siku ya leo, kwa unyenyekevu,
I tell the Lord to search my heart,
namwambia Mungu achunguze moyo wangu, aweze kunifanya upya katika tabia zangu, aweze kuingianisha maisha yangu na mapenzi yake,
to refine my character, align my life with His will, never forget how dependent I am to Him,
bila kusahau vile ambavyo ninavyomtegemea,
never lose the sincerity and the faithfulness
na sitapoteza ule uaminifu na ukweli kumtumikia Mungu.
to serve God. Never lose the gratitude of the moment.
Nisikose kushukuru kwa sababu ya fursa hii.
And therefore I take this opportunity to say
Kwa hivyo nachukua fursa hii kusema
to everyone who has prayed for me,
kwa kila mmoja aliyeniombea
who believed, who stood in faith,
ya kwamba aliamini akasimama katika imani,
I thank you.
na kushukuru.
Your prayers carried me when I could not carry myself.
Maombi yako ilinibeba wakati singejibeba.
Today, this consecration
Siku ya leo kutawazwa huku
is my response to mercy.
ni kwa sababu ya huruma,
It is my quiet yes to God.
ni kwa sababu ya kusema ndio kwa Bwana.
It is my declaration that this This life belongs fully to Him.
Ni kutangaza kwa hakika ya kwamba hii maisha ni ya Mungu pekee.
May He use it as He pleases.
Itumie vile itakavyompendeza.
May He guide me as He wills.
Anielekeze vile apendavyo.
May He be glorified in it completely.
Aweze kujitukuza kwa hii maisha kabisa.
So today I stand as a testimony of that word.
Na kwa hivyo siku ya leo nasimama kama ushuhuda wa hiyo neno.
As I've said that this consecration is not about elevation.
Nimesema ya kwamba kutawazwa huku sio kwa sababu ya kuinuliwa, kwa sababu ya kujitoa,
It's about surrender because of the life that God has preserved in my life.
kwa sababu ya ile maisha Mungu amenirejeshea.
I yield to Christ.
Ninaitoa kwake.
Amen.
Amen.
Being entrusted as a bishop
Kuaminiwa kuwa askofu,
to oversee a diocese of more than 53 churches
kuangalia parokia ya zaidi ya makanisa 55
is a responsibility that humbles me deeply.
ni jukumu ambalo linanyenyekeza zaidi.
Leadership in the kingdom is not about authority.
Kuongoza katika ufalme sio kuhusu mamlaka, ni kwa sababu ya kuwa wasimamizi,
It is about stewardship. It is not about control.
sio kwa sababu ya kutawala, kwa sababu ya huduma.
It is about service. Jeremiah cried again and said in 3:15,
Yeremia akalia katika sura ya 3 mstari wa 15,
I'll give you shepherds after my own heart,
nitawapatia wachungaji kutoka kwa moyo wangu
who will lead you with knowledge and understanding.
ambao watawapatia hekima na maarifa.
That is my prayer, to shepherd the people of God with God's heart.
Hiyo ndio maombi yangu ya kuchunga watu wa Mungu kwa moyo wa Mungu.
I envision a diocese
Niko na maono juu ya parokia ambayo iko na umoja
which is united spiritually,
katika roho, ambayo iko na nguvu,
very vibrant, a mission-driven diocese,
ambayo ni parokia iliyo na maono,
churches that are grounded in sound doctrine,
makanisa ambayo imepandwa juu ya mafunzo yaliyo mazuri,
churches that are alive in prayer
makanisa ambayo iko na uzima katika maombi,
and impact in their environments
na makanisa ambayo iko na mpashiko katika ile maeneo ambayo wamepandwa, katika ile maeneo wamepandwa.
or their communities. I also envision churches that grow not only in numbers,
Niko na maono ya makanisa sio tu ambayo itakuwa kiidadi, lakini pia kuwa na mizizi katika kiroho.
but in spiritual depth. Praying for the leaders to be equipped,
Nikiomba viongozi waweze kufikwa silaha
accountable and truthful,
ambao wamewajibika na waliojaa ukweli, wakiwa na mazao,
with fruitfulness, ministries that are relevant to this generation,
huduma ambayo itaeleweka katika kizazi hiki,
yet rooted in truth.
ambayo imepandika katika ukweli.
I pray for a diocese marked by integrity,
Ninaomba parokia ambayo iko na unyovu, ambayo iko na ukweli na mmoja.
excellence, and unity. So with God's help, I am committed to strengthening spiritual foundations
Na kwa hivyo kwa kuongozwa na Mungu naelekezwa kufanya mambo ya kuwapanda katika misingi ya Kikristo
established by our Father in the Lord, Archbishop Dr. Harrison K. Ng'ang'a,
ambayo imeimarishwa na baba yetu mkuu ambaye ni Archbishop Harrison K. Ng'ang'a,
encouraging prayer and holiness,
kutia nguvu maombi na utakatifu,
biblical teaching,
mafunzo mazuri ya kibibilia
and personal devotion among leaders and members,
na maisha ya kujitolea kibinafsi kwa Mungu
intentionally shaping pastors and ministry leaders
ambayo itabadilisha viongozi na pia wachungaji katika eneo ambao ni nzuri ya umakinifu
to a higher level of effectiveness and productivity,
na kuzaa zaidi kiroho,
spiritually, administratively,
katika hali ya uongozi na katika hali ya umisheni.
and in missionary work. I also envision building systems that nurture,
Na pia niko na maono ya kuweka system ambayo itatia watu nguvu, kuelekeza na kutia nguvu
guide, and strengthen leaders so that no one walks alone.
viongozi, ili ya kwamba hakuna kiongozi atakayetembea peke yake.
Supporting church planting,
Kusimama na kazi ya kupanda makanisa, mambo ya uinjilisti
evangelism, and community outreach
na pia kufikia watu,
to extend the kingdom's impact.
ndiposa tuweze kupanua ufalme,
And finally, promoting harmony among churches,
na pia kuinua uwiano baina ya makanisa,
fostering shared vision
kufanya watu wawe na maono moja
rather than competition.
badala ya kushindana.
Like we have done for the last 1 year.
Kama vile tumefanya mwaka mmoja ambao umepita.
We held hands with the Kiambu Diocese,
Tulishikana mikono na parokia ya Kiambu
with also Machakos and Kajiado Diocese,
na pia parokia ya Machakos na Kajiado na Nairobi, parokia ya Nairobi.
and Nairobi Diocese. And we had common meetings where our Archbishop was ministering to us.
Na tukawa na mikutano ya pamoja ambayo askofu wetu mkuu aliweza kuhudumu.
I may say this assignment is bigger than me.
Nasema ya kwamba jukumu hili ni zaidi yangu.
It requires grace beyond human strength.
Inahitaji neema zaidi ya nguvu za mwanadamu.
It requires wisdom beyond personal experience.
Inahitaji hekima zaidi ya vile mtu amepitia katika maisha.
But the God who preserved my life is faithful
Na yule Mungu ambaye alitunza maisha yangu aweze kunidumisha katika wito huu.
to sustain this calling. As I accept this consecration today,
Ninapopokea huku kutawazwa siku ya leo, ninafanya hivyo kwa unyenyekevu.
I do so with humility. I do so aware of my dependence on God
Ninafanya hivyo nikielewa ya kwamba namtegemea Mungu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. May this diocese of Nairobi
Ninaombea hii diocese ya Nairobi iweze kunawiri kiroho,
flourish spiritually, physically.
hali ya kawaida,
May the leaders rise into maturity,
na viongozi waweze kuinuka katika ukomavu
as it is always the desire of our Father.
kama vile imekuwa ni tamanio la baba yetu.
May its churches become centers of transformation.
Makanisa ikawe maeneo ya mabadiliko ya maisha.
May Christ be glorified above all.
Wacha Kristo aweze kuinuliwa zaidi ya vyote.
Let me say the life that God spared, I dedicate to his service.
Wacha niseme ya kwamba ile maisha Mungu amenirejesha nitairudisha kwake,
The office entrusted to me,
na ile ofisi ambayo ameniaminia
I steward with reverence.
nitaiangalia kwa unyenyekevu,
The future before us, I commit unto his hands.
na huku mbele mimi na kukabidhi mbele za Mungu.
And finally, as I give a vote of thanks,
Na ya mwisho ninaposhukuru,
I thank the Almighty God
namshukuru Baba wa mbinguni
for sparing my life up to date.
kwa sababu ya kuelekeza maisha yangu hadi siku ya leo.
I thank God for my parents who gave birth to me,
Namshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi walionizaa
raised me up in a godly ways.
wakaniinua kwa njia za kiungu.
I thank God for my wife, Reverend Esther,
Namshukuru Mungu kwa sababu ya mke wangu Reverend Esther
who has stood beside me in all seasons
ambaye amesimama kwa niaba yangu katika maeneo yote hadi siku ya leo.
up to this juncture. I thank God also for my children, Zinas and Prince,
Namshukuru Mungu kwa sababu ya watoto wangu Zina and Prince, sababu ya upendo wao na kujitoa mhanga.
for their love and sacrifice. I thank God for the entire Church of CFF Central Church
Nashukuru Mungu pia kwa sababu ya kanisa lote la CFF Central Church na pia parokia yote ya Nairobi
and the entire Diocese of Nairobi for standing with me through the years,
kwa sababu ya kusimama nami kwa miaka mingi.
my friends in all levels.
Ni marafiki wangu wa katika kila eneo.
I thank God for the DCC Nairobi Diocese,
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kikundi cha DCC parokia Nairobi ambao ni viongozi wa regions.
who are the regional overseers. Thank you for believing in me also.
Shukrani kwa sababu ya kuniamini pia.
I thank God for the church leadership,
Nashukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa kanisa,
the pastors of the Central Church,
wachungaji wa Central Church,
deacons of Central Church,
deacons wa Central Church,
ministers of Central Church,
ministers wa Central Church
and the leaders of the groups.
na pia viongozi wa vikundi.
I started exercising my leadership with most of them
Nilianza kufanya kazi ya uongozi kupitia wengi wao kwa miaka mingi.
kwa miaka mingi. So I thank you for being there for me throughout the seasons.
Kwa hivyo nawashukuru kwa sababu ya kuwa nami kwa majira yote.
I thank God for the National Executive Council
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kamati kuu,
for believing in me also
kwa sababu ya kuniamini pia
and adding me another term to lead the people of God as a general treasurer of CFF International.
na pia kuniongeza kipindi kingine kuongoza huduma ya CFF kama mweka hazina mkuu.
I also thank God for my spiritual authority,
Nashukuru Mungu pia kwa mamlaka yangu ya kiroho,
Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a,
Archbishop Harrison Ng'ang'a
together with the Reverend Lucy Harrison.
pamoja na Mom Reverend Lucy.
Thank you for giving me the opportunity
Shukran kwa sababu ya kunipa nafasi
of becoming a member of CFF since I was a young person.
kufanyika mshirika wa CFF nikiwa ningali mdogo.
That's where my journey began.
Hapo ndio safari yangu ilianza.
You accepted me to be your spiritual son,
Ulinikubali kuwa mtoto wako wa kiroho
and you allowed me to serve under you as a pastor
na ukanikubali kutumika chini yako kama mchungaji na pia kasisi.
and a reverend, and now in another office of a bishop, Nairobi Diocese.
Na sasa katika ofisi ingine ya askofu hapa parokia Nairobi.
May the Lord God bless you much.
Mungu akubariki zaidi.
Thank you for your spiritual mentorship,
Shukran kwa sababu ya kunilisha kiroho, uongozi wako,
your leadership, marriage and financial advice.
ushauri wako wa kipesa katika ndoa.
Thank you for shaping me into the man I am today.
Asanti kwa sababu ya kunifanya yule mtu niko siku ya leo,
I promise not to let you down, sir.
na kuahidi ya kwamba sitakuangusha.
The positive impact changed in my life.
Vile ambavyo umeweza kubadilisha maisha yangu kwa njia nzuri.
I therefore take this opportunity
Na kwa hivyo nachukua nafasi hii
to glorify God for the new level
kumtukuza Mungu kwa sababu ya kiwango hichi kipya
that God has used you
ambacho Mungu amekufanya
even to anoint me today as the Bishop of Nairobi Diocese.
kunimwagia mafuta kuwa askofu parokia hii ya Nairobi.
I also thank you all people that have come,
Na washukuru pia nyinyi wote ambao mmekuja,
the members of the clergy.
wale wachungaji wote,
We have bishops that are here that have come.
tuko na askofu ambao wamekuja,
We have friends that have come,
tuko na marafiki ambao wamekuja, ambao ni watu wa jamii.
relatives that are here. We are going to serve God,
Tutamtumikia Mungu
and we are going to make it in the name of Jesus.
na tutafanikiwa katika jina la Yesu.
May God bless you for listening to me,
Mungu awabariki kwa sababu ya kunisikiliza.
and I wish you well in Jesus' mighty name.
Nawatakia mema katika jina la Yesu Kristo.